Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Niwashukuru vijana wangu wachezaji, management ya EF, viongozi walikuwa pamoja na mimi katika maandalizi ya mechi zote. Tunashindwa kupata matokeo, lakini tunashindwaje? Timu inajitahidi kucheza, timu inajitahidi kutengeneza nafasi, na kikubwa leo ni kwamba najua Yanga na waheshimu. Niliwaambia wachezaji wangu na waomba sana, twende uwanjani tukawaheshimu Yanga. Tukishawaheshimu twende tucheze mpira wetu mzuri ambao utatusaidia kutengeneza nafasi chache ambazo tunaweza tukatumia moja, mbili au tatu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda kwa plani ambayo imeenda kwanza, kabla tuwape respect wachezaji wa Yanga. Kwanza wao wanaongoza ligi, ni mabingwa wa kihistoria. Wachezaji walichukua hilo, wakalichukua kwa umakini. Kwa hiyo tuliwaheshimu, lakini hatukuogopa. Tulicheza kwa kujiamini, na hasa kipindi cha pili tuliweza kutengeneza mipango ambayo tuhakikishe tunatoka na matokeo. Baada ya kusawazisha tukafanya ile comeback, baada ya kupoteza tukasawazisha kwa set pieces. Kwa hiyo niliwaambia wachezaji, mara nyingi tukisawazisha namna hiyo comeback, mara nyingi kipindi cha pili tunapata goli. Kwa hiyo tujitahidi sana tukatafuta goli kwa njia yoyote ile. Liwe la set pieces, liwe kwenda na magani, lakini tupate goli kipindi cha pili. Tukipata tunaweza tukalishika mpaka mwisho wasirudishe. Na imetokea hivyo, nikaingiza mabadiliko ambayo kwa kweli ni watu wa kuweza kudefense na tukaweza tukatoka na point tatu. Hiyo jambo la muhimu.
Licha ya kuondoka na alama tatu, kuna ugumu wote ambao mkutana nao kucheza na Yanga leo hii?
Au ugumu? Wewe unajua Yanga ni timu bora. Si unaona wanaongoza ligi. Wameshacheza michezo mingi na kupata matokeo, hawajapoteza. Kupoteza sisi ndio tumefanya wapoteze. Kwa hiyo tulijua ugumu wao upo. Tumepata ugumu sana. Ndio maana unaona kama wao hatukutaka tupige mipira mirefu. Tulisema tucheze kwa sababu wao wanacheza mpira na sisi tucheze mpira. Hilo ndio lililofanya uwanjani.
Kutumia uwanja wako nyumbani inawezekana ni kitu Yanga kupata ushindi leo.
Tumeshafungwa hapa nyumbani. Tumeshafungwa. Kwa hiyo mimi nasema wakati wote unaweza kufunga ugenini, ukafunga nyumbani, ukatoka draw ugenini, ukatoka draw nyumbani. Kwa hiyo kikubwa sana tunashukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru sana wachezaji, niwashukuru wana EF wote kwa kutuunga mkono baada ya matokeo magumu sana muda wote. Na niliwaambia viongozi wangu tuwe na subira. Tuwe na subira kwa sababu naona timu inanipa mwelekeo. Kwa hiyo tunapokwenda sasa hivi ni kuhakikisha tunapambana. Lengo langu kubwa timu isishuke daraja kwanza. Ndio lengo kubwa sana. Sina habari ya ubingwa wala sina nini. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha timu ina sustain katika ligi.